Hebu tufanye matengenezo, tusiachwe na Bwana, tusiachwe na Roho wa Bwana. Kumbuka zaka ya Bwana na sadaka yake. Chochote kile unachokipata, kumbuka ni mapato hayo. Mungu amekuwezesha kufanya kazi fulani, amekupatia zawadi fulani, rudisha, mrudishie Mungu, maana ni za kwake, sio ya kwako hiyo. Kwa hiyo kama ukitumia hiyo basi ni dalili kwamba unaachwa na Roho wa Bwana. Lakini dalili inayofuata ni kutoheshimu ibada zote, ibada zote, ikiwa ni siku ya Sabato, siku ya nne, kufungua na kufunga Sabato, wewe huziheshimu. Kama ambavyo sasa tumekaa, lakini wengine wanapiga kelele hatuheshimu. Hii ni dalili kwamba unaachwa na Roho wa Bwana. Ninaachwa na Roho wa Bwana ni dalili. Muda wa ibada umefika, unaendelea na shughuli zako. Muda wa siku ya nne ambayo tunatakiwa kwenda kwenye maombi, huendi, unaendelea na shughuli zako na kazi zako. Ni dalili ya kuachwa na Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Lakini dalili ya tano, kutojali mikutano ya kiroho. Kutojali mikutano ya kiroho. Iwe ni semina, kempu za vijana, majuma ya maombi, makambi na kadhalika. Hatujali, tunaona ni kawaida tu, wala hakuna kitu kinachokusukuma rohoni kwamba nisije nikakosa. Au umekuja hapa, nimekuja hapa katika kempu hii, lakini hata sijali, sina muda wa kusikia, sina muda wa kukaa na kusikia kile ambacho kinafundishwa hapa. Ninazunguka mitaani huko, ninazunguka, nina mipango yangu badala ya kile kilichonileta hapa. Ni kuto kujali. Hii ni dalili kwamba ninaachwa na Roho, ninaachwa na Roho wa Bwana. Ni dalili kwamba naachwa na Roho ya Bwana. Lakini pia manunguniko, sita, manunguniko, kukosa nidhamu, kukejeli viongozi, iwe kanisani au hata serikalini. Kiongozi anasema hivi, wewe unakejeli. Wakati mwingine hata unatania, mnampa na jina kiongozi huyo. Hii ni dalili ya kuachwa na Roho, dalili ya kuachwa na Roho, dalili ya kuachwa na Roho. Lakini dalili ya saba ni kutosamehe. Kutosamehe. Kama kuna jambo ambalo litafanya tuachwe na Roho ni kuto kukubali kutoa msamaha. Katika Mathayo 6:12 Yesu anasemaje? Hebu tuende tusome pale. Mathayo, soma nami katika Mathayo 6. Mathayo 6 fungu la 14. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo msamaha ni jambo la muhimu sana. Ili tuweze kusamehewa ni lazima tusamehe. Kwa hiyo kama wewe hutaki kusamehe, sitaki kusamehe, basi maana yake ni kwamba ninakataa, Roho wa Mungu ananiacha nisipotoa msamaha. Nane, dalili ya kwamba nimeachwa na Roho ni kusema au kuongea viongozi, kusema viongozi waliowekwa kanisani, kuwaona hawafai, kuwadharau, hata wanapokuwa wakitoa maonyo, wakitoa masomo mbalimbali, tunawadharau, hatuwasikilizi, tunawaongea na kuwasema, basi ni dalili ya kuachwa na Roho. Lakini niende haraka haraka. Dalili ya tisa, ushirikina kwa aina zake.
Kuogopa uchawi, kusahau kuwa Yesu ndiye anayeokoa. Basi wengi utakuta hilo ndilo sasa linaongelewa, ushirikina. Ushirikina. Hii ni dalili kwamba Roho anatuacha, Roho anatuacha. Lakini tabia 10 ni tabia mbaya za uzinzi na uasherati. Tumefundishwa hapa jinsi ambavyo tunaweza tukaharibu mili yetu kwa tabia hizi mbaya, na kama unaendelea na tabia hiyo ni dalili kwamba unaachwa na Roho. Roho anakuacha, Roho anakuacha, ni dalili hiyo. Lakini pia uongo, binafsi, chuki na kadhalika. Hizi ni dalili za kuachwa na Roho. La mwisho kabisa ni kuhalalisha vitu vinavyodhuru mwili, ikiwa ni pamoja na pombe, sigara, kula nguruwe, samaki wasioliwa, kila kitu ambacho ni kichafu Mungu amekataa, basi unakula tena kwa kujificha, ni dalili ya kuachwa na Roho wa Bwana. Wewe kijana ulioko hapa katika asubuhi ya leo, wewe kiongozi ulioko hapa, tumeitwa ili Roho Mtakatifu atuongoze na tusikubali kuachwa na Roho wa Bwana. Wangapi asubuhi ya leo wanasema Yesu tusaidie, maana tunahitaji tusiachwe na Roho wako. Maana kuachwa na Roho ni kuangamia, ni kuteketea, ni kupoteza uzima wa milele. Wangapi wanasema Yesu tusaidie? Wasimame pamoja na mimi. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Kila mmoja wetu, hembu Bwana aweze kutusaidia kila mmoja wetu tufanye matengenezo, tukubali maonyo, tusije tukawa Efraimu. Bwana aweze kutubariki katika jina lake, amina. Basi tuombe. Baba yetu mwema, mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana katika asubuhi ya leo. Umekuwa mwema kwetu, umenena neno lako na sisi wote tulioko hapa. Tunaomba Roho yako Mtakatifu aingie ndani ya kila mmoja wetu ili tusikie sauti yako. Na tunaposikia sauti yako tutende sawasawa na mapenzi yako ili Roho asituache. Maana tumegundua kwamba kuachwa na Roho wako ni kupotea, ni kupata hasara ya kutopata uzima wa milele. Baba tusaidie, saidia vijana wa kike na wa kiume, saidia watoto wa kike na wa kiume, saidia watu wazima walioko hapa. Tusaidie Roho wako asituache, lakini tusimame imara kukutetea mpaka tunapoingia katika ufalme wako. Tunaomba katika jina la Mwana Yesu Kristo, amen.